Twende nyumbani no Ngai, no Ngai, no Ngai. Kwitũ mũciĩ nĩ Ngai, no Ngai, no Ngai. No Ngai, no Ngai, no Ngai, no Ngai. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Inua tu mikono juu namna hii. Inua tu mikono juu namna hii. Sio hivi. Weka juu kabisa. One, two, three, twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Weka namna hii. One, two, three, four. Piga, piga, piga. Ay, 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 ay. Vigelegele kwa Yesu. Twende. Ay, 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 ay. Atenene. Nikana. Ulima mikono kabisa, twende. Ah, mikono namna hii. Ay, ay, ay. Nomethi wa memomo. Lilikana wekana kabazu. Ate? Ona maundu methi wa memomo. Pastor Joseph, lilikana wekana kabazu. Ngai wakwa niwe ngwita bazu. Yesu wakwa niwe ngwita bazu. Ate? Ngai wakwa niwe ngwita bazu. Yesu wakwa niwe ngwita bazu. One, two, three, twende. Imba kwa sauti wewe. Sauti, ongeza sauti, wewe ni mtu wa bazu. Ukitoka leo bazu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, naitwa Missionary Elisha Masaku, nabii wa mjini. Tumepatana na mtumishi wa Mungu juzi kwa mtu wa Mungu, rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Festus. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Reverend walikuja nyumbani, tukakunywa kachai. Na sisi tunajua kupika chai. Amen. Uliza jirani yako, unajua kupika chai? Ah, mbona hamuulizi? Hello?
Hello.
Ask your neighbor, do you know to prepare tea? Oh? Yeah. Ukiona mtu haongei, anapika chai anakaa anapiga, si mzuri lakini ni mzuri. Iko hapo katikati. Amen.
Amen.
Yeah. Tuko pale Katheri, tumekuja juzi huku. Tunafanya kazi na mtumishi wa Mungu Prophet Dr. Tito Lemo, Fireland Church International iko Machakos pale Kangundo, na tuko pale Katheri, na kwa ile nyumba tulikuwa nao Katheri iko na mashida fulani, so tunaendelea na kutafuta nyumba pande ya Liki, tuhamie huko tuhubiri Injili. Amen.
Amen.
Leo nikasema mtumishi wa Mungu nimpitie tu, nipite tu, tupite, tupite, hatukuwa tunakuja, tulikuwa tunapita.
Tunapita.
Wakati Ibrahim aliona malaika wanapita akawaita. Mahali kuna kupita, there is something. Tell your neighbor, mahali kuna kupita, there is something. Na ukiona mtu haongei, jua ni mchawi wa hii kanisa. Hello? Unajua Wakristo ndio wachawi zaidi duniani kama hujui. Yule mchawi zaidi wa kanisa ni Mkristo na mchawi wa Kenya ni Mkristo. Hello?
Hello.
Wale wachawi wa Kenya ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako, are you a witch? Are you a witch in the church? Mwambie in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
That witch you have catch fire.
That you have Catch fire.
Hello. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa naona watu wanasimama wanatoa ushuhuda, mtu aseme kama ako na mtu. Huyu bwana amesimama hajasema kama ako na mtu. Eh? Mtu anatoa ushuhuda, naona mtu aseme kama ana mtu. I have my wife, mama njoo. Mamangu ndio yule, my wife ndio huyo tumekuja naye. Ako na kijana hapo Junior Masaku. Anakuja watu wakiimba, we, hello. Hello, mpigeni makofi bwana hii. Yeah. Yes, niko hapa tunahubiri mambo. Wacha mama asalimiane alafu atakupea na wewe usalimiane, si ndio? Haya, haya.
Bwana Yesu na asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Faith.
Sio.
Kwa majina naitwa Faith ama Mama Michael na nimeokoka.
Amen. Unajua hawajazoea kushika sana. Tuko na watoto wengi, sio huyo peke yake. Na kuna wengine wanakuja. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Niko na maishana hapa mwenye ameshika simu mwenye aliwasalimia. Na kijana wangu pale tuko naye kanisani, ni mtumishi wa Mungu na tunaenda mbali. Shika jirani yako mwambie even you unaenda mbali. Mwambie neema na kibali ya Mungu ikuwe ndani yako. Na kuanzia leo wewe ambao umeingia kwenye ibada, enda na kibali ya Mungu na neema ya Mungu ikuwe ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea neema na kibali, pata kibali kwa Mungu, pata kibali kwa jina la Yesu. Hiyo kibali nabii wa Bwana ameonyeshwa, pata kibali. Hiyo kibali isiwe ondoka hapa, isiwe ondoka kwa your family, isiwe ondoka kwa whatever you are doing in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ya Mungu isiwe ondoka kwa hii neema. Neema what? Glory. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu isiwe ondoka kwako na kibali cha Mungu kisiwe ondoka in this church. Even in your family, in your career, in your business. Na hata kama kazini mahali umeajiriwa, wale ambao wameajiriwa kazini, pokea kibali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko na watoto na hawana kibali, tunaachilia kibali kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Ukisema amen unasema na iwe hivyo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nililelewa na mzee alikuwa anaitwa Bishop Pius Mwiru. Hello. Yeye alikuwa anaanza, akianza alikuwa anasema naam. Hello. Huyu ndiye dadi aliyenilea. Kwa hivyo ukiangalia unasikia kwamba there is something. Kwa hiyo mzee huyo mtu ako na kitu. Ukikaa na baba hapa usiende bure, enda na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje tu kuangalia mara kuko hivi, mara kuko namna gani, hapana. Halo? Ile shida tumekuwa na wahubiri wengi kanisani. Tuna mtu wa Mungu yuko hapa lakini wahubiri ni wewe. Uliza jirani yako, wewe ni mhubiri pia?
Wewe ni mhubiri pia?
Bwana Yesu asifiwe. Na sijakuja kukata kanisa, ni kuachilia kitu kidogo dakika 5 alafu nimalize. Only 5. Pastor Joseph. Hallelujah. Salimia watu wa Mungu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ni rafiki yangu tumejiona naye kanisani na amekuja na tuomba naye, tumeomba naye sana na Mungu ametenda mema. Kwenye kitabu cha Exodus 33 verse 19. Kama yako ni ya kinini? Exodus 33 verse 19. Exodus 33:19. Kutoka 33 mstari wa 19. Mstari wa 19 nasoma kwa Kiingereza. And he said, I will make all my goodness pass before thee, and I will proclaim the name of the Lord before thee, and I will be gracious to whom will be gracious, and I will show mercy on whom I will show mercy. Amen. Pigie Yesu makofi. Sisi si watu tunasomaga mistari, kuna watu wanasoma mingi, sisi mimi mingi hapana. Kiswahili inasema kwamba akasema Kutoka 32 mstari wa 19, Inasema kwamba akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. This morning as we end up the service, wema wa Mungu uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. The Bible inasema kwamba nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. This morning, sasa hivi the Bible inasema kwamba nitapitisha wema wangu mbele yako. Haleluya. Unapoondoka hapa leo, wacha wema wa Mungu, Mungu akakupitishia mbele yako katika jina la Yesu. Wema wa Mungu na ukuwa ndani yako, na Mungu apitishe hiyo wema mbele yako kwa jina la Yesu. Hebu pigie Yesu makofi na vigelegele. Wacha wema wa Mungu ukapita mbele yako. Wacha wema wa Bwana ukapita in your family. Wacha wema wa Bwana ukapita in whatever you are doing. Any situation you are, wacha wema wa Mungu pitie hapo, na hata chenye unafanya, wema na kibali cha Bwana kikapita ndani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza vigelegele kwa Yesu na makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wema unakutafuta, wacha wema wa Bwana ukatafute. Wema wa Bwana ukufuate kwa jina la Yesu. Sema amen. Ninaachilia wema wa Bwana this morning in your life and whatever you do in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kama kulikuwa na neema imeondoka kwenu, leo tunairudisha, na kwa jina la Yesu wema na kibali zikufuate kwa jina la Yesu. Sema amen. Hello. Hata kama walikuroga na aliyekuroga yuko ndani ya kaburi aliyekufa, wema wa Bwana ukufuate na kibali cha Yesu. Sema amen. Najua kuna mtu alirogwa na yule aliyemroga akakufa. Kama alifariki na bado unasikia kama umerogwa, leo hii wema wa Bwana ukuwe ndani yako na kibali cha Bwana kiwe kwako. Sema amen.
Amen.
Wema wa Bwana umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka, zunguka.
Zunguka, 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 zunguka.
Hello. Ukizungukwa na wema wa Mungu, ukiingia kwa kampuni unapatikana. Amen. Kama ulikuwa umeenda kuulizia kazi, direct kazi inapatikana. Amen. Kibali na wema ikikuondokea, unabaki ukiwa empty. Bwana Yesu asifiwe. When the favor of God na wema wa Mungu ukiondoka kwako, your life inakuwa tu kimtu kinatembea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipopata ule mti, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapata mti hautoi matunda. Huyo mti ambao ulikuwa hautoi matunda, Yesu akaulaani. After Yesu kulaani mti ukakauka. Hello? Yesu yeyote aliyetembea naye alikuwa na matunda. When you come to the church, jaribu kuacha wewe uko na matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wema wa Bwana ukiwa na matunda, hakuna kitu utakosa.
Yes.
Hello? Tangia kwa gavana. Uingie tu ukipita kwenye mlango, usema I'm coming, I want to come to see the governor. Wakikuangalia, wanaona kibali ndani yako na wanaona wema wa Mungu umekuzunguka wewe, unakwambia unaingia tu.
Kabisa.
Unaingia tu. Hello? Wale wanasimamaga kwenye gate, wakikuona tu unakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakikuona tu unakuja. Hello? Wakikuona tu unakuja. Wanakuondokea, unaingia kwa ofisi, unamwona gavana. Hello? Leo hii inua mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema neema na kibali na wema wa Mungu unizunguke.
Neema na kibali na wema wa Bwana
Sema amen.
Amen.
Ya tutatengeneza crusade kubwa mzuri hapa. Niko na vyombo Mungu amenibariki. Amen. Niko na vyombo Mungu alinibariki nazo mingi sana. Na pia leo ninatabiri hapa kwa hii kanisa la Neema. Natabiri leo kama nabii wa Mungu kupatikane vyombo vya nguvu.
Mungu akupe pesa. Make finances come to your life, come to your account kutoka leo. Na ile kanisa mtajenga hapa itakuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Ambia jirani yako usinione venye niko. Kesho nitakubeba na gari yangu. Nakutabiria pia gari upate. Amen. Unapofanya kazi na bidii, wekeza mali na uambie Mungu nisaidie. The Bible says mkono, Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Amen. Na pia Paulo anasema kwamba asiyefanya kazi na asi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda upate kazi mahali kama ni contract kwa serikali, ikupe pesa kubwa. Ikikupa pesa usisahau na hii madhabahu. Wengi wanasahau na madhabahu. When you get something, enda kwa madhabahu uweke pale. Then your life will never remain the same again. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa na rafiki na madhabahu leo hii haishiwi na hela. Always ako na pesa. Lakini ambaye amefunga kibeti chake ama amefunga mkono wake usitoe. Mimi nilikuwaga wakati wa kutoa sadaka nilikuwaga natoka nje. Lakini ukinifuatilia utakuwa unapata mimi ni yule masikini wa hai. But when I discovered mambo ya sacrifice kwa altar, life has changed. Singenunua nguo kama hii. Hii kiatu nimevaa ni kama 5K, wewe onyeshana kiatu. Hello? Yes. Singe afford kununua hata kupeleka mrembo kwa hoteli, nimpeleke out, nimnunulie kuku, ninatoa pesa wapi? But when I knew how to sacrifice in the altar, life has changed. Amen. I pray for you today.
Yes.
Leo matoleo yako na ichange in the name of Jesus.
Amen.
Na kipato yako ibadilike kwa jina la Yesu. You shall never lack in the name of Jesus.
Amen.
Na hii wiki ikawe ni wiki ya mvuto na wiki ya baraka kwako in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Popote mwenye hata utasalimia na uwe na kibali zaidi na wema wa Mungu kuzunguke.
Yes. Amen.
Na the power of the Holy Ghost iko ndani yako. May God bless you. Asante.
Tumpe mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Harika.
Sikuwa najua kwamba mtumishi wako Joseph atakuja Malaya hapa. Mungu umekuja Jehova na akaheshimu mafuta iliyo ndani yangu. Naomba leo hii Mungu akamheshimishe popote atakapokwenda. Mungu amehubiri injili yako miaka nenda rudi, na Mungu akubaliana na mtumishi wa Mungu nimalizie ibada hii ya leo. Naomba Yesu, kulingana na wewe mwenyewe ulikuwa unataka kufanyike Mungu, naomba kuonekana Mungu, mafuta yake iliyo ndani yake isimuishie Mungu, zidi na kumjaza na upako kwa jina la Yesu. Mungu muongezee mafuta in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo pesa ambayo Mungu ilikuwa bado inakuwa ina Mungu bado haijaingia, naomba mahali Mungu wale watu wakaharakishwe, ninaitisha ikaharakishwe na ije ili hubiri injili in the mighty name of Jesus. Baba, naomba tu kuonekane Mungu, naomba ukiingilia kwake, because I know God, the prophecy very soon will be confirmed in Jesus' name. Many people they don't know. Nataka Mungu na Bible inasema kuna macho lakini hauoni, kuna masikio lakini hausikii. Leo naomba masikio yako ifunguke, usikie kutoka kwa Mungu na kwa Roho Mtakatifu. Yaani masikio ifunguke. Ninapohubiri leo hii nimebadilisha mahubiri. Nikienda hata kuhubiri Injili, ninaomba niambie Mungu, nikisimama mahali ninafungua masikio ya watu wakiwa wanapita, wao wanasikia Injili. Unaweza kuwa unahubiri, sasa unaonaga watumishi wa Mungu wanahubiri na mtu anapita pale, si eti kwamba haja pale kuna crusade, lakini hajasikia na hata hajajua kama kuna crusade. Ninafungua masikio ya hii kanisa, watu wakipita pale barabarani wanasikia kuna kazi inaendelea. Nataka nimalize. Maybe ulikuwa unatarajia kufanyika mambo mengine. Nataka nisome Nehemia 7 mstari wa 3. Nehemia 7 mstari wa 3 inasema kwamba and I said unto them, Let not the gates of Jerusalem be opened until the sun be hot. And while they stand by, let them shut the doors and bar them and appoint watches of the inhabitants of Jerusalem, everyone in his watch, and everyone to be over against his house. Nikawaambia yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, na walinzi waangalie wakisimama bado, waifunge milango mkaikaze, kisha wekeni walinzi wa zamu wa hao wakao Yerusalemu, kila mtu na zamu yake, na kila mtu kuielekea nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mlango wa adui ulikuwa umefungwa kwa maisha yako, ukae tu ukiwa umefungwa, usifunguke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila malango ya kanisa ilikuwa imefungwa, malango yanayofunguka sasa katika jina la Yesu. Malango ya kanisa ya kwenda mataifa, ya kwenda mbali, na ifunguke in the name of Jesus. Malango yako na ifunguke kwa jina la Yesu kuanzia leo. My brother, it is not you. Leo tunaongea lakini wewe haupo. Mala baya. Nyumbani ni wapi? Kuna kitu cha Mungu kikubwa. Kuna maisha ambao yanakuhitaji na wewe unahitaji. I don't know you. I've never set my eyes on you. Lakini familia yenu leo inafunguliwa. Hamtabaki the same. Nani ako na gari kwenu? Even you, you'll have it. Leo Mungu atakutengeneza na mlango wako wa kubarikiwa na kufunguliwa patikana.
Amen.
Haleluya. Kila malango yaliyofungwa yakafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote ulikuwa unahitaji Mungu akakifanya kikuwa kikubwa. Haleluya. Hiyo mlango iliyofungwa kabla ya jua haijachomoza, Mungu anasema kwamba liwe limefungwa. Ndio jua likikuwa limeangaza na wewe uangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nilikuwa nafanya ibada kanisani. Watu walitarajia ikuwe venye inakuwaga, lakini sio hivyo. Kila siku kubali mabadiliko. In your family, in whatever you do. Mimi nilikuwa napita, mtu wa Mungu alikuwa ameandaa mtumishi ahubiri, lakini haya sikuyajua. Naomba kuanzia leo wewe unakubali na mabadiliko. Venye wewe unalalaga kwa kitanda, siku zingine usilale tu hivyo, badilisha. There is a reason. Leo nataka masikio yako ifunguliwe. Your ears to be open. Ndio even wakati Roho Mtakatifu anaongea na wewe, wewe unajua. Nashukuru mtumishi wa Mungu hapa, masikio yake yamefunguliwa. Amesikia Roho na akaingia ndani. Ndiye akaja na kitu akasema kwamba nasikia in the spirit, tuombe Mungu atupe kibali. Hallelujah. Mama, huyo anatoka nje. Hello? Sisi ambao tunahubiri Injili wengi wetu na kizazi hiki ambao tuko nacho nowadays ni kizazi ambacho kinapenda kupima kwa macho, hatupimi kwa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Naombea mlango wa hii kanisa mkubwa ufunguke kwa jina la Yesu. Na pesa zipatikane, ndio kazi ya Mungu hapa isikwame. Na wewe hautakwama kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama umeajiriwa, mlango ukufungukie ufanye biashara.
Amen.
Kuna kitu Mungu anataka kufanyia mtu mmoja, si watu wote. Just one. When you come to the church, ile unyumbani unawacha kule. Leo kuna kitu mama amesema hapa, uondoe ukawaida, yani ukufanyike kitu kingine. Tumekuwa maskini sana sisi tunaomhubiri Yesu. Maisha yetu yamekwama. Kila siku unakuja kwenye ibada unaomba, unarudi vile vile. Ni sawa Mungu amekupa uhai, kuna vitu unahitaji Mungu akupe. Leo ukichomoka kwa hiyo mlango, wale malaika wanapeaga watu pesa, wanaachilia baraka, na achilie jambo kwako.
Amen.
Hiyo nguvu ya Mungu na ije kwako.
Amen.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. La shalabandi. Kuna watu wako hapa, kuna mtu mgonjwa nyumbani, kuna mtu ambao unasikia kwamba ni mgonjwa mahali. Leo yule mtu atapona.
Amen.
Ulikuwa na kifungo na milango ilikuwa imefungika ya kiela, unaondoka ikiwa imefunguliwa.
Amen.
Na leo ukitoka hapa penye unatoka fungu la 10 na sadaka, utaongezeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu akusaidie kutuamini kwako. Kipofu alimuita Yesu na akamwambia, na akapiga kelele sana na akasema, Jesus of Nazareth, have mercy on me. Kuna wale watu Mungu atawahurumia na kuna wengine hatahurumia. Hiyo ndivyo Biblia imesema ile wakati nilisoma mara ya kwanza. Mimi naomba leo Mungu anakuhurumie. May the mercy of God be upon your life and whatever you do in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono yako juu. Laba shalaba. Lima seke lebo yande leba. Le salaba yanda labo yeke leba. We thank you Jesus, we thank you Holy Ghost. Mungu unaitwa Mungu. Mungu unayetenda miujiza, unayetendea watu. Reverend amekuwa hapa miaka nenda rudi. Hizo miaka ambayo inakuja kukamilika miaka 2, naomba Mungu kafanye kitu kikubwa katika hii madhabahu Mungu. Nimesimama kama nabii wako nikitabiri, yeyote atakao ako ndani ya hii mafuta Mungu, na asibaki the same again from today in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Mungu, ninajua kwamba katika dunia hii ni wengi wanaopokea watumishi wa Mungu, ni wengi ambao wanafunguliwa masikio yao wasikie kutoka kwa Mungu.
Yeyote ambaye ako ndani ya hii nyumba anafungua masikio yake sasa. Anza kufunguliwa masikio yako kwa jina la Yesu.
Mm.
Ukasikia matendo makubwa ya Mungu. Ninaachilia kufunguliwa kwa masikio yako right now in the mighty name of Jesus.
Yes.
Inua tu mikono yako liba silibo ya dalaba. Ungekuwa mtu ambaye anaelewa angekuwa ameconnect sasa hivi kwa spirit. Li palabo yande lebo ziliba.
Yes, my Father.
Le shaka talabo yelebo zilibo yande.
Unastahili Jehovah.
Lama shaka talabo ziliba.
Oh, my Father.
Ninabariki ardhi hii kwa jina la Yesu Mungu.
Yes.
Naomba hii huduma na ikapanuke na ikasonge na ikakue kubwa kwa jina la Yesu.
Yes. Mm.
Chenye ambacho kilikuwa kimefanya na ikwame na mambo yakatokea, naomba kuanzia leo Mungu ikaipanue na mipaka ya kila mmoja ikapanuke.
Mm.
Wewe ambaye ni Mungu, wewe ambaye ni Mungu, wewe ambaye wewe ni Mungu, sisi wanadamu tunakosea kama wanadamu.
Mm.
Tunaomba tu tusamee makosa yetu Mungu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika upya majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Yes.
Bwana Yesu Kristo, mfalme wa Mungu mwenye nguvu. Kazi bado uliacha tuifanye na bado haijaisha.
Mm.
Naomba Mungu kaonekane.
Mm.
Lipa kalabuzi. Kuna watu Mungu wako hapa and they need you God. Neno la kinabii, waliofungwa masikio wakafunguliwa masikio yao Mungu. Wengine wao wanasikia kutoka kwako Jehova. Mafuta inayofanya kazi na mtumishi wako Nabii Tito Lemo, anayefanya kazi nao na wache ikafanya kazi katika madhabahu haya, na madhabahu ikakue na jawabu la maisha ya kila mtu hapa Mungu. Nguvu yako ikaonekana. Likalabuzande. Likatalabuzilibo. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Naomba mwenye ambao uko hapo, nahitaji masikio yako yafunguliwe. Naomba tu ukimbie mbele. Wewe ambao uko na mgonjwa ambaye yuko mahali, hata kama ni wewe, just kimbia mbele. Wewe unataka masikio yako ifunguliwe, wewe unasikia uko na mtu ambaye ni mgonjwa, naomba tu kimbie mbele mara moja. Nataka nipende kipaza sauti tumalize ibada. Wanaokwenda nyumbani wakimbie nyumbani, wanaotaka kwenda kuandaa mambo yao waandae, sababu mimi napenda kutii ili siku nyingine nipate nafasi. Keyboardist yuko wapi? Lishalabaya. Nisimama, ukifika mbele inua tu mikono yako. Kama ni vitu unaweza rudisha na nyuma.
Father, so powerful, my Lord of glory.
Inua tu mikono yako lima zilibu ya
Unastahili kuabudiwa Jehova, unastahili kuinuliwa my Father.
La pa kalabu yilibu za.
Oh my Father, Lord of glory.
Likalibu ziti ribu ziliba.
Wewe ni Mungu my Father, unastahili Jehova.
Lama kalabu zindi ribu ziliba.
Cha Bwana mtakatifu, naomba Bwana ukatuongoze.
La libu zilibu yanda labu ziki.
Ribakantare boshara babaka.
Lama labu ziliba baba.
Oh, ribaka tatarabo sotarababa. Raba satarababa rabaka sarebobo. Raba satarababa santarababa. Satarababa.
La kata labu ziliba.
Satarababa.
Kuna watu wanafunguliwa masikio yao. Inua mikono yako mwelekeze kwa Mungu. Kuna kitu Mungu anafanya. Likatelibuzandeliba. Lipakalabuzitilibuzi. Inua mikono yako. Wewe ambao uko na mtu mgonjwa, naomba ukimbie mbele kwa haraka. Kila mmoja tu inua mikono yako. La shata la buziliba.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Inua tu mikono. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna baba na mama aliye kama wewe, hakuna baba na mama aliye kama wewe wa Elia, hakuna Mungu mwingine. Inua tu mikono yako. Kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, na Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe wa Elia, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kuna baba na mama aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hapa nimesimama, itabaki nilisema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe wa Elia, Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama. Inua tu mikono yako kila mmoja. Nataka tu muite Jehova, mwambie Mungu, najaribu kufungua Mungu, mwambie Mungu na afungue masikio yako kuanzia leo, ukasikie kitu kutoka kwa Mungu. Mwambie Mungu na afungue masikio yako leo hii. Mwambie Mungu na afungue masikio yako, kila mmoja na mbele za Bwana. Inua tu sauti yako kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yako juu, nataka kusikia watu wakiomba Jehova.
Yes.
Likalebo zata labo ziliba.
Oh,
Bwana Yesu, naomba ukafungua masikio yetu Mungu. Naomba ufungue masikio ya mtu. Kuna yule ambaye Mungu alikuwa labda anasikia kidogo. Leo nataka msifungue masikio yake na asikie kutoka kwako Jehova. Nasikie mtu huyu, mtu na asikie Bwana. Leo naomba masikio ya hii kanisa Bwana likapata kusikizwa na watu wakiwa wanatembea. Masikio ya mtumishi wako Bwana ukaongezee kusikizwa Mungu. My Father, my God, as we are here today, Lord. Naomba kufungua masikio kila moja Jehova Bwana. Oh my Father, my Father, my God. Lakatalaboseleboyandele baba. Na kuita Yesu ukasikia masikio yetu Bwana. Ukatusikia Bwana Yesu Kristo, tunakuita mchana wa leo mfalme Bwana. Bwana, sikuwa najua kwamba nitakuja siku moja hapa, lakini wewe Mungu umetamani leo nikaingia hapa. Endelea na kumuita Bwana ni kwa ajili Mungu akusikilize, ili ukasikia sauti ya kutoka kwa Mungu. Ukiitishwa kitu Mungu anakuwa anasikia kwa sauti yake. Oh my Father, my God. Neema ya Bwana ikaanguke juu yako liba shaka talaba. We thank you, King of Glory. Bwana Yesu unaweza, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Tunaachilia nguvu ya Mungu. Wewe ambao uko tayari, anza kupokea kusikia kutoka kwa Mungu. Masikio mengine mapya ndio hiyo. Ninaachilia masikio kutoka kwa Mungu, iachiliwe sasa. Ninaachilia nguvu za Mungu Bwana, rakata labozili. Ninaachilia masikio kutoka kwa Mungu sasa. Ninaachilia masikio sasa ikasikike. Naachilia masikio rakata labozili ba. Leka telebozandele boyanda la la la. Leka talabozetele bozila ba. Ninaachilia masikio sasa katika jina la Yesu. Ninaachilia kutoka kwa jina la Yesu Kristo sasa. Ninaachilia sasa in the mighty name of Jesus. Ambaye na uko tayari sasa, pokea sasa. Pokea masikio ya kusikia Sasa pokea masikio kusikia. Lakata kama ni mgonjwa, anza kupokea uponyaji sasa. Ninaitika uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ni mgonjwa na watu ni wagonjwa, anza kupata uponyaji. Uponyaji uanze kupatikana sasa katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia the power of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. Rakata la bozata la baba. Pandisha kiroho yako sasa, pandisha kiroho yako sasa. Kuna nguvu za Mungu zinapita kwa mtu, kuna nguvu za Mungu zinapitia mtu. Ni nani yako na imani? Wacha kuangalia watu, inua mikono enda mbele za Bwana. Wacha kuangalia watu kwa jina la Yesu. Enda kwa kiroho, enda kwa anga za kiroho. Lakatalabozetelebozinda. Siwasikio, siangalie mtu. Enda kwenye anga za kiroho, enda kwenye anga za kiroho sasa. Anza kumwita Bwana, usiangalie watu. Enda kwenye anga za kiroho sasa. Kuna kitu na kila kinakuja kwako. Hiyo masikio yaitwa, mwambie Bwana, nipe masikio ya kusikia. Nilikuwa sisikii, sasa leo ninaomba masikio kwa jina la Yesu. Ingia kwenye anga za kiroho. Wache kutuangalia, wache kuangalia mbele za macho, kuangalia mbele ya madhabahu. Na nataka umwite Bwana. Ninaweza kuwa sina msaada, lakini Mungu ako na msaada. Lakatalabozetele Baba, ninaachilia nguvu ya maombi kwa mtu, ninaachilia nguvu ya Bwana sasa. Ni nani ambaye ako tayari? Ni nani ako tayari huyo sasa? In the mighty name of Jesus. Ni nani huyo apokea kibali ya Bwana? Leo tunaachilia kibali na kupata kuzungukwa na Bwana. Kuna kibali kinaachiliwa sasa. Kuna masikio yanaachiliwa upate kusikia. Kuna macho yanaletwa kwako. Oh my Father, my God. Rakatatatata. Rakata la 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 la. Rekalebozetelebozinda. Usiache leo siku hii ishe bure. Ni nani yako tayari Mungu amusikie? Ni nani yako tayari ipokee nguvu ya Bwana? Kuna nguvu ya Bwana inatembea kutoka kwa madhabahu. Kuna mtu ambaye ako tayari anaipokea sasa. Kuna mtu anapokea uponyaji sasa. Kuna mtu ako na loan, kuna mtu ambaye amekopa pesa na bado hajalipa. Unaondoka ukiwa umeenda kulipa kwa jina la Yesu. Ni nani anadaiwa pesa? Unaenda ukiwa unaenda kulipa hiyo pesa. Popote ulikopa unaenda kulipa. Leo unaondoka na muujiza. Ora kata la bozindelela. Ripasetelebozindala. Muujiza wa uponyaji unaenda nayo. Muujiza wa baraka unaenda nayo. Muujiza wa kuinuliwa unaenda nayo. Muujiza wa kulipa loni za watu unaenda nayo. Au utakopa unaenda kukopesha. Rakata la bozeteleba. Wewe ambaye unadai pesa, unaenda kulipa pesa yako. Wewe ambaye hujalipa pesa, uliyechukua loan na bado unadaiwa, unaenda kulipwa. Masikio ndio hiyo yanafunguliwa sasa. Tunaachilia nguvu za Bwana ndio hizo. Ni nani ambaye ako tayari? Rima salabu ya ndeleba. Inua tu kiroho yako, endelea na kuinua kiroho. Usinyamaze, enda mbele za Bwana, muite Bwana. Kuna nguvu fulani inakuja kwako. Siwasikii, siwasikii. Rakata la bozete lebozile. La masata la bozete lebozila. Lakala bozete le baba. Wewe ambaye Mungu anakusikia, Mungu akusikie. Mungu anakusikia kwa jina la Yesu. Lipa sata la boyendeleba. Ninaachilia nguvu za Mungu, nguvu ya Mungu. Ni nani huyo anasikia, anataka kusikia? Let the power of the Holy Ghost be upon your life. Naachilia nguvu ya Mungu kwako sasa. Pokea nguvu ya Mungu, masikio yako isikie kuanzia leo. Ninafungua masikio yako kuanzia leo ikafunguke. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako, mwite Bwana. Lakalabosete lebozilipa. Limalabosata labozindalipa. Thank you, Father. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakuita wakati ni mtu. Ni nani yako mbele za Bwana is making up into the Lord.
Roho yakwa Mwathani ndakũthaitha ndũkanandige. Ngoro yakwa Mwathani ndakũthaitha ndũkanandige. Ngoro yakwa
Likatalabozili. Leo sitoke hapa the same again. Leo utoke hapa the same again venye ulivyoingia. Nguvu ya Mungu inaingia kwako katika jina la Yesu. Masikio ukasikie kutoka kwa Mungu, ukasikie maneno makuu ya Mungu Baba. Kibali unapoondoka hapa, na achilia kibali kwa Mungu uende nao kwa jina la Yesu. Lipalabozikili.
Ba, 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 ba.
Kibali kwa jina la Yesu.
The mighty name.
Upokee kibali kwa jina la Yesu.
Thank you.
Wewe ambao unahitaji kibali kwa Mungu, kimbia mbele.
Thank you.
Pokea kibali kwa jina la Yesu.
Thank you.
Kibali my brother, ukakuwa millionaire in the name of Jesus. Likatalabozete lebozina. Pokea kibali kutoka kwa Mungu in the name of Jesus. Lekatalabozete lebozina. Lemasatalabozete lima. Likaleboyandelebozili baba baba.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Limaseleboyandalaba. Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus. Come out.
Oribabu.
Out in the name of Jesus Christ. Come out.
In the mighty name.
Out in the name of Jesus. Out.
Ba, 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 ba.
Be delivered. Out. Out in the name of Jesus Christ. Out. Out in the name of Jesus. Unaenda kupokea kibali kwa jina la Yesu.
Kanisa, tuinue mikono yetu juu katika jina la Yesu.
Come out. Out in the name of Jesus Christ.
Inua tu mikono yako juu.
Achilia. Out. Out in the name of Jesus Christ. I break every power. I break every power.
Tuinue tu mikono yetu juu katika jina la Yesu.
I break every power. Achilia. Come out. Inua mikono yako hapo ulipo kila mtu. Out in the name of Jesus Christ. Achilia maisha yake. Come out. Ondoka.
Ninakushukuru Bwana.
Toka. Come out. Achilia.
Ninakushukuru Bwana.
Out in the name of Jesus. Achilia. Ondoka. Achilia. Mwachilie. Achilia kabisa. Nimekushika mateka. Nimekushika.
Hallelujah.
Nimekushika mateka. Achilia. Ila mgonjwa. Wewe magonjwa. Toka. Achilia. Wewe magonjwa ambayo umekamata maisha yake. I break your power. I break your kingdom. I break your power.
In the mighty name of Jesus.
I break your kingdom. Out in the name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus.
Achilia. Achilia.
Bwana Yesu tunakupenda.
Achilia. Out in the name of Jesus Christ.
Oh my God.
Achilia maisha yake.
Thank you, Holy Spirit.
Achilia. Out in the name of Jesus Christ.
Father, we love you, God.
Magonjwa nimekukamata, nimekushika.
We love you, God. Thank you, Holy Spirit.
Come out in the name of Jesus Christ. Out.
Thank you, Holy Spirit.
Out.
Thank you, Holy Spirit.
Out.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Come out.
Karibu Bwana.
In the name of Jesus.
Tunakukaribisha kwa ibada hii.
Achilia.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, wewe ndiyo nguvu zetu, wewe ndiyo uweza wetu.
Be free. Toka. Ondoka magonjwa. Magonjwa ondoka. Enda kuzimu.
Baba, baba, baba.
Enda kuzimu.
In the mighty name of Jesus.
Enda kuzimu kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Come out. Ondoka. Mwachilie.
Anga hii, malaika wa Bwana watawale anga hii.
Wewe. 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 Chukua virago vyako.
Bwana ishuke katika anga hii kupitia jina la Yesu Kristo.
Chukua virago. Chukua virago. Ondoka.
I command every power through the power of the Holy Spirit.
Mwachilie. Achilia. Come out. Ondoka. Mwachilie.
In the name of Jesus Christ.
Ondoka. Kwenda. Achilia kabisa. Mwachilie.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Achilia kabisa. Ondoka.
Jina lako liinuliwe Bwana.
Ondoka. Achilia. Achilia maisha yake.
In the mighty name of Jesus.
Achilia maisha yake.
In the mighty name of Jesus.
Achilia maisha yake. Utaachilia leo.
In the mighty name of Jesus.
Utaachilia. Utaachilia. Achilia.
In the mighty name of Jesus.
Utaachilia. Utaachilia.
We command every power.
Achilia kabisa. Out.
We command every power. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Achilia kabisa.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni nani?
Ya mara baba.
Who are you?
Nataka tuombe.
Who are you?
Nataka tuombe kwa
Who are you? Wewe ni nani? Eh? Who are you? Every power and every kingdom. Huko ambao mliko mmemweka. Mkaleta magonjwa right now.
Asante Bwana.
Inaongelesha wewe ambao uko ndani yake sasa. Are you going to leave her? I command you. I command you. In the name of Jesus. Ah, ondoka, mwachilie, achilia kabisa. Utamwachilia leo. Ondoka, mwachilie, ondoka. Chukua virago vyako, ondoka. Chukua virago vyako, ondoka. Chukua virago vyako, mwachilie kabisa, mwachilie, ondoka, achilia, achilia, utaondoka, ondoka kabisa, ondoka, mwachilie, achia, ondoka, utaenda, ondoka, kwenda, chukua virago, mwachilie, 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 achilia kabisa, ondoka, chukua virago, nenda kuzimu, nenda kuzimu, wewe magonjwa, ondoka, mwachilie mwanamke, achilia magonjwa, toka, mwachilie kabisa, ondoka.
Mwachilie. I set you free. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu utaenda. Yeah. Utaenda. Haya, 1, 2, 3. I saw you walking kwa utajiri mkubwa sana. Nimeona ukitembelea utajiri mkubwa sana. But nyuma yako unavutwa usifikie utajiri. Leo hii unaondoka hapa na kibali cha Mungu kufikia hatima yako.
Amen.
Father, in the name of Jesus, naachilie kibali kwa your sister in the mighty name of Jesus. Lipalabande leboziliba likalamayande leboziliba. Namba yo spray ya living water. Where is that sister? Ako wapi? Mwinue, mulete hapa. Huyo sister huyo mwenye alikuwa anaombea kwa wapi?
Wacha tuombe tu.
God is going to restore her.
Wacha tuombe tu bila hiyo.
God is going to restore her.
Wacha tuamini mafuta tu ya Mungu.
Kuna watu hawapendi, unajua kama pastor unasikia venye anasema tuombe bila hii.
Ni kweli, ni kweli, wacha
Kuna labda mtu anasema huyo pastor anatumia sijui hiyo maji sijui iko na nguvu ya giza.
tuombe.
Yeye anaweza kuwa anaamini ama anaweza kuwa aamini. Unaona? Anaweza kuwa labda na wewe pia unaamini lakini labda unaangalia hapana. Mama njoo chukua, umekataliwa. Unaombaga wakati unaota ndoto gani? I restore you in the name of Jesus. Be restored. Be restored. Be restored in the name of Jesus. Be restored. Naye ambaye ni mgonjwa na apone. Yule ambaye ni mgonjwa kwenu, tunaachilia nguvu ya Mungu na uponyaji wa Mungu. Yule ambaye ni mgonjwa kwenu, naachilia nguvu za Mungu na ukapona kwa jina la Yesu. Be healed. Whoever is sick in your home,